Kuishi inataka bahati. Masela wengi wanafiki, ukipata wataki. Ona wanakunja nafsi kama kola ya shati. Hakunipa gundu, alintaka ntawale, riziki mafungu, nikikosa nsilale, nisijali majungu na maneno ya wale, kwenye tamu na chungu, subira yangu iwe mbele, indo Babati, msumari wa bati.
Kuna nguzo tatu. Ya kwanza tunasema ni maarifa, kwa maana ya kwa tafsiri ya knowledge, lakini ya pili tunasema ni hekima, na ya tatu tunasema ni talent development, kwa maana ya uvumbuzi na ukuzaji wa vipaji. Kwa hiyo kwenye eneo la maarifa, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo kila shule inafanya, lakini tunafanya kwa ukubwa na kufanya kwamba mtoto anapata ile elimu ambayo anastahili kuipata kwa kuzingatia mtaala wa Tanzania, kwa maana ya kwamba akipewa mtihani wa taifa shule zetu zote zinafaa vizuri sana. Lakini kwenye eneo lingine tuna eneo la talent development, kwa maana ya uvumbuzi na ukuzaji wa vipaji, ni eneo ambalo tunafanya vizuri sana, na inawezekana ikawa sisi, hii ndio tofauti kubwa ya sisi na wengine, kwamba sisi tumeweza kuintegrate kwa maana ya kuchanganya elimu pamoja na ukuzaji wa vipaji kwa maana talent development, na tunafanya vizuri katika nyanja zote mbili. Lakini siri ya sisi kufanya vizuri kwenye hilo eneo, tunafanya vizuri kwa sababu ile nyanja yetu, ile nguzo yetu ya tatu kwa maana ya wisdom, ile wisdom au hekima ambayo tunaifanya kwa ukubwa sana. Unajua huwezi ukafanya vizuri darasani kwa maana kwenye eneo la maarifa au knowledge kama hauna hekima. Lakini huwezi ukafanya vizuri darasani au kwenye talent development kama huna hekima vile vile. Kwa maana hiyo tunasema kwamba tunawajengea watoto wetu uwezo wa kuwa na hekima, kwa maana ya tafsiri nyepesi tunasema ni kuwa na hofu ya Mungu, lakini vile vile kuwa na self discipline kwa maana ya nidhamu binafsi, ili uweze kufanikiwa darasani. Mwalimu yote atakwambia mwanafunzi anapaswa kuwa na nidhamu. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalisimamia kwa karibu sana na kuhakikisha kwamba linafanyika kwa ukubwa. Lakini wakati huo huo tunahakikisha kwamba unakuwa na hofu ya Mungu ili uweze kufanikiwa. Kwa kwenye maeneo hayo matatu.
Baby, baby, tulia. Nina mapenzi tele. Baby, love you. You love it. Show me love it. Yanipanda kisogoni.